Musongati kuna machimbo makubwa sana, machimbo ya nickel. Lakini vivile kuna nickel, kuna machimbo mengine ambayo yanaambatana na nickel. Kutokana na exploration zilizofanyika, unaweza kachimba for the next 100 years, yani miaka 100 inayokuja kutakuwa na mizigo inatoka Musongati, lakini vivile kuna chemicals kwa ajili ya uchimbaji kwenye mining. Kwa hiyo tutakuwa na mizigo ya kutoka bandari ya Dar es Salaam inaenda Burundi, tutakuwa na mizigo ya kutoka Burundi inaenda nchi za nje.
Katika mkataba ambao mmeusaini, mmepanga ianze lini rasmi ujenzi wake?
Mkataba kisheria unakuwa umeanza pale mnapolipa advance payment, yani pesa ya awali ile, na pesa ya awali kulipwa ina masharti yake vivile kimkataba. Kwa sana sana tutakuwa tunasubiria masharti ya kimkataba, inatakiwa ndani ya siku 28 tunaposaini, au ameshatafuta zile guarantee atuletea. Tukishapata guarantee tunamlipa advance payment, anaanza mobilization kwa ajili ya kunini, ya ujenzi.
Hizi pesa za utekelezaji wa mradi huu ni mkopo, ni ruzuku, ni za ndani?
Tunakopa. Na miradi mikubwa unazungumzia bilioni 2.145, unajua ni pesa nyingi sana, trilioni zaidi ya 5 huko. Obviously lazima ukope. Na ndivyo dunia inavyoenda. Unakopa kwa sababu ile reli tunajenga reli kwa ajili ya kwenda kuchukua madini, tutapata pesa, tutalipa mkopo.
Kwa kuanza kwake mmepanga imalizike lini na itachukua muda gani hasa?
Tutakuwa na duration ya miezi 72 katika ujenzi ule. Na imekuwa hivyo kwa sababu najua mtu mwingine anaweza kujiuliza, mbona vipande vingine vilikuwa virefu kuliko, kwa nini inakuwa ni muda mrefu? Kwa sababu kutoka pale Malagarasi kuitafuta Musongati kuna milima hatari. Na tutakuwa na tunnels nyingi sana kuitafuta Musongati yenyewe.
Unatarajiwa kugharimu kiasi gani cha fedha na pia ina tija gani kwenye uchumi wa Tanzania?
Huu mradi una urefu wa kilomita almost 282, kwa 180 kwa Tanzania na 102 kwa upande wa Burundi. Na gharama yake itakuwa kwenye bilioni 2.145, nafikiri ndio gharama yake, lakini kwa maana ukibadilisha katika pesa za Kitanzania nazungumzia zaidi ya trilioni 5, kwa sababu tegemea na exchange rate, tunatumia exchange rate ipi.
Ni mkurugenzi mtendaji wa TRC kama ambavyo amezungumza na mwandishi wetu Upendo Michael. Wacha tuangalie mradi wenyewe. Mradi wenyewe unaozungumziwa hapa utagharimu shilingi trilioni 5.38 na utekelezaji wake ni wa miezi 72. Hii inajumlisha na matazamio ya miezi 12. Kwa hiyo kwamba kutakuwa na mwaka mmoja wa matazamio yake. Lakini mradi huu utaendana pamoja na ujenzi wa daraja ambalo litakwenda kuunganisha sasa Tanzania pamoja na Burundi. Na tuangalie maeneo mengine ambayo mradi huu utakuwa umejikita, kwamba ujenzi wenyewe wa SGR ni ujenzi ambao utakuwa una urefu wa kilomita 272 na tunazungumzia ni hichi kitakuwa ni kipande cha 7 na cha 8 ambacho kitaanzia Uvinza kuelekea Musongati kule Burundi, na kilomita 240 ni zile njia kuu, wakati kilomita 42 zenyewe ni njia ambazo zinapishana. Kwa hiyo na mambo yenyewe ndio yatakuwa hivyo. Lakini taarifa zingine za muhimu ambazo unapaswa kuzifahamu ni kwamba zaidi ya wafanyakazi 30,000 wanategemea kupata ajira mpya chini ya mbali hivi sasa, na kampuni ya Craigs na pia Credis kutoka China ndio ambayo itasimamia mradi huu mzima mpaka utakapokamilika.